Yanga yapewa nondo kuwamaliza Al Ahly. Aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Yanga, Fredrick Mwakalebela, amewataka viongozi na benchi la ufundi la timu hiyo kuutumia mchezo kati ya Simba dhidi ya Al Ahly kuwasoma wapinzani wao watakapokutana nao katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Simba itacheza dhidi ya Al Ahly katika michuano African Football League utakaopigwa Oktoba 20 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga atakutana na Al Ahly katika michuano ya kimataifa ambao wamepangwa kundi moja wakiwa na timu nyingine Medeama Ghana na Belouizdad Algeria. Akizungumza, Mwakalebela alisema kuwa ni nafasi pekee kuutumia mchezo huu dhidi ya Simba kuwasoma wapinzani wao kwa kuangalia ubora na udhaifu wao uwanjani. Aliongeza kuwa Yanga hawatakiwi kuogopa historia yao ambayo inabeba katika ukanda Afrika na badala yake kuandaa mikakati ya ushindi wa nyumbani kabla ya kurudiana ugenini. Na nukuu maneno yake, sasa hivi imebaki historia pekee kwa Al Ahly, kwani soka la Afrika limebadilika hivi sasa. Yanga ina uwezo wa kwenda kucheza soka na timu za Uarabuni na kupata ushindi nyumbani na ugenini, na hiyo imejitokeza katika msimu uliopita ambao tulicheza kombe la shirikisho Afrika, tumefanikiwa kupata ushindi ugenini. Kikubwa viongozi kujipanga na kuachana na historia. Benchi la ufundi na viongozi itakuwa na nafasi nzuri kwao kuangalia Al Ahly watakapocheza mchezo wao dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Mkapa kwa lengo la kujua ubora na udhaifu wao uwanjani, alisema Mwakalebela.